Lakini si bado?
Unyanywe hivi.
Basi mimi nasikia unyanywe juu. Nilikuwa nataka nyanyua yote hivi.
Uvute kwa juu.
Haya. Kama hivi unavyoona.
Kama hivi ninavyovuta mimi.
Mambo yote ni mtaalamu. Kwa hiyo hapo ukitaka
Kashakuwa
naambia hata nikitoboa
Mlango kidogo. Haya. Wapo tayari. Wabakia
Lete haya yatakaye.
ikani
Wapi yuko?
huwa itakuwa kubwa.
itakuja punguzwa hapa ikiongolewa.
Mtakuja kuweka sawa wenyewe
Sasa chukua huu
Haya. Basi.
pembeni.
eka pembeni.
Hiyo ni mikingo ambayo kwamba kukalia yale makaa wakati wa kufinika. Ehe. Hiyo mikingo hiyo.
Sawa sawa.
Yaani ndio huwa hivi. Unaona eh? Hii.
Tena nakwambia ndo yale.
Akusha ukanda chunu.
Ah, mwache kwanza.
Tengeza mama.
Mwache kwanza.
Tunaendelea na kuvitembelea vikundi vya wajasiriamali ambavyo vipo katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Leo hii tumefika katika kikundi cha kina mama kinachoitwa Tuhamasike. Kikundi hichi kina jumla ya akina mama 24 ambao wamejikusanya kwa pamoja kuweza kutengeneza shughuli hii ya ufinyanzi, ambao ufinyanzi huu unafanyika kwa kutumia udongo. Lakini kiufupi udongo huu unapatikana maeneo ya mbali yani nje ya wilaya hii ya Micheweni. Kwa kweli wanakikundi hawa nawapongeza sana kwa jitihada zao ambazo wanazifanya. Zote hii ni kufikia yale malengo ya serikali yetu ya kujiajiri wenyewe. Au akina mama wameamua kwa makusudi kujiajiri na kuweza kujikwamua kwenye masuala zima ya kimaisha. Kwa hiyo tunaona kwamba vijungu hivi vina umuhimu mkubwa katika jamii, kwa sababu walio wengi hupenda kutumia masufuria, lakini chakula ambacho unakipika kwenye kijungu kwa kweli ni chakula kilicho bora, chakula ambacho utakifunika kwa mkungu, basi unakuta ladha yake ni nyingine sana. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wote mujitokeze kwa wingi kwenye kikundi hichi cha Tuhamasike kufika na kununua bidhaa zao, kwa sababu bidhaa zao ni nzuri na ni bora zaidi.